Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Let me tell you my story. Nimezaliwa Mwanza, Tanzania, huko kijijini Nyamagana, hapa mjini nimevamia. Ndoto zilikuwa kama zote, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Daddy Hassan, I'm sorry, swala tano kupenda uliposikia, mara ghafla nikaanza kuimba. Mungu sesumani, nikakutana Max Rioba, akanipa kampani, japo wapo walopinga kwamba sina kipaji. Fitina za chini chini, eti Misa naringa, atapendwa na nani, Mnyamwezi wa Igunga. Nikajipa kama sijui nini nini, mara Mola ndo mpaji. Hey, now I make my papers, my papers, and I bless my family. Wale walonicheka.
Let me tell you my story. Nimezaliwa huko Mwanza, Tanzania. Maneno ya Hamisa Mobetto hayo. So kwa wale ambao walikuwa hawafahamu Hamisa Mobetto ametokea wapi, right now inabidi ujue kwamba Hamisa Mobetto ametokea huko kanda ya Ziwa. That's why kumbe ni mzuri namna hii. Unajua watu ambao wanatokea kule kanda ya Ziwa, baadhi ya watu wamekuwa wakiwaona si wazuri kihivyo. Kumbe ni wazuri kweli kweli. Kanda ya Ziwa pia kuna wasichana wazuri kupita maelezo. Let me tell you my story, nimetokea huko Mwanza. Maneno ya Hamisa Mobetto hayo. Pia ni Mnyamwezi kwa wale ambao walikuwa wafahamu kabila la Hamisa Mobetto, ni Mnyamwezi kutokea Igunga. Kama umemsikia vizuri kwenye kipande fulani hapo kile cha fitina za ndani ndani, mara Hamisa na vimba, tapendwa na nani? Mnyamwezi wa Igunga. Fitina za ndani ndani, mara Hamisa anavimba, tapendwa na nani? Mnyamwezi wa Igunga. So kwa wale ambao walikuwa wafahamu kabila au tribe la Hamisa Mobetto, inabidi ufahamu kwamba ni Mnyamwezi kutoka huko Igunga mkoani Tabora. Wanyamwezi mara nyingi wanatokea huko mkoani Tabora nchini Tanzania. Kwa wale wakazi wa Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Oman na nchi nyingine kadha wa kadha ambayo wanapatikana, inabidi wafahamu au ulifahamu hilo kabila la Wanyamwezi kutokea huko mkoani Tabora. Baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakijiita Wanyamwezi nowadays. Sijajua wena Wanyamwezi ni wajanja sana, maana this time around mtu akiwa na swaga fulani za mbele mbele basi anajiita Mnyamwezi. I don't know why, I don't know the reason behind. E bana, so Hamisa Mobetto ameshindwa kujizuia na kuonyesha mahaba yake kwenye ngoma ya Harmonize tunaizungumzia Never Give Up. Ameshindwa kabisa kujizuia na kuamua kuimba japo ni ya msanii wa muziki kutoka record label ya WCB Wasafi, I mean label ambayo inamilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambaye right now wameshaachana, I mean wamesha break up. Hii ni baada ya wawili hao kuwa kwenye mahusiano kipindi cha nyuma kidogo, japo ilikuwa mahusiano ya kufichana fichana, mahusiano ya hapa na pale, yani yalikuwa sio mahusiano ambayo ni open, hakumweka open kama ambavyo amekuwa akiwaweka wengine, lakini end of the day mambo yalikuja kujulikana baada ya wawili hao kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Dylan, mtoto wa kiume wa Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava, and right now anategemea kupata mtoto mwingine wa tatu, namzungumzia mtoto ambaye atampata kwa Tanasha Donna Oketch. Now I make my paper and I bless my family. Pole wale walionicheka enzi zile na vaga kanda mbili. Rafiki yangu, never give up, usikate tamaa, hakika siku yako ipo. Unajua watu wengi huwa wanafeli kitu kimoja, huwa wanafeli wakimwona jirani yake au rafiki yake anafanikiwa, basi na wao wanataka at the same time wafanikiwe hapo hapo. No, Mungu hayuko hivyo. Mungu anampa kila mtu kwa nafasi yake. Mungu anampa kila mtu kwa muda wake. Mungu anampa kila mtu kwa wakati wake. Hivyo ndivyo kunaendanga. So ukimwona rafiki yako anafanikiwa, ukimwona ndugu yako wa karibu anafanikiwa, usimwonee wivu ukaanza kwenda kuvunja nazi. No, sio vizuri. Wewe just subiria tu, zamu yako itafika and Mungu atakupa kile ambacho unastahili ukipata, kile ambacho umekipambania. Mungu akupi kile ambacho wewe unakitaka, anakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata. So Hamisa Mobetto anatuambia kwamba now I make my paper and I just bless my family. Anatengeneza mtonyo wake and ana bless familia yake. Wale waliomcheka enzi zile anavaga kanda mbili, right now inabidi tuone aibu. Sijui tutaweka wapi macho yetu, tutaambia nini watu?
Ebane, as I told you, Hamisa Mobetto ameshindwa kuzuia hisia zake kwenye hiyo ngoma ya Never Give Up. Ameonyesha dhahiri kwamba anaipenda kupita maelezo ngoma hiyo ya Harmonize ya Monenga Hamu Mapenzi, Konde Boy all the way kutoka huko mkoani Mtwara. Nitakuacha hapo ukimtazama Hamisa Mobetto akiongea baadhi ya maneno ambayo aliongea kipindi fulani hivi juzi kati tu hapa, wakati anafanya press baada ya kuachia ngoma yake akiwa na Christian Bella, naizungumzia Boss, baada ya kufanya ngoma kadha wa kadha na baadhi ya watu kumwambia kwamba Hamisa, wewe bana, mziki ufahamu kabisa, wewe mziki hujui. Baada ya kufanya ngoma kama Madam Hero, tunaendana sijui na ngoma nyingine kadha wa kadha, na baadhi ya watu kumponda sana kumwambia kwamba Hamisa, wewe mziki ufahamu. Right now anawaambia kwamba pole wale mlionicheka enzi zile, mnaniambia sifahamu kuimba. This time around mtaweka wapi macho yenu? Mtaambia nini watu? Ebane, sitaki kuwa mwongeji sana, nitakuacha hapo ukimsikiliza Hamisa Mobetto. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Na mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Let me tell you my story. Nimezaliwa Mwanza, Tanzania, huko kijijini Nyamagana, hapa mjini nimevamia. Ndoto zilikuwa kama zote, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Daddy Hassan, I'm sorry, swala tano kupenda uliposikia, mara ghafla nikaanza kuimba. Mungu sesumani, nikakutana Max Rioba, akanipa kampani, japo wapo walopinga kwamba sina kipaji. Fitina za chini chini, eti Misa naringa, atapendwa na nani Mnyamwezi wa Igunga. Nikajipa kama sijui nini nini, mara mara ndo mpaji. Hey, now I make my papers, my papers, and I bless my family. Wale walonicheka.
Kufanya like experience. Experience nzima ilikuwa ni nzuri sana na imenifundisha vitu vingi ambavyo huenda katika sanaa ya muziki nilikuwa bado sijavifahamu. Kwa hiyo Christian Bella sio tu ni mwanamuziki mzuri bali pia ni mwalimu wa muziki mzuri sana. Yeah.
Hamisa, umeingia rasmi katika muziki au kuna mtu amekushindikiza kwamba unafaa kuwa mwanamuziki kwa sababu wewe ni Hamisa Mobetto, au wewe mwenyewe ndoto yako ilikuwa ni kufanya muziki ili utoke muziki zaidi tofauti na kufanya models na vitu vingine?
Aha. Mimi tuseme kwenye ukuaji wangu, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwanamuziki, na hata watu ambao nimesoma nao shule mimi wanaweza kuambia hiyo, kwa sababu hata mtu alikuwa akitaka maybe lyrics za nyimbo yoyote, anaambia tunaenda kwa Hamisa atakupatia. So it was my dream. Lakini kama unavyokuwa na ndoto na Mwenyezi Mungu anakuwa na mipango yake yeye. Kwa mimi nilipotoka tu straight from school, watu wakani approach, nikashiriki kwenye umisi, nikaingia kwenye wanamitindo na kwenye movies. Kwa hiyo nilivyokuwa sasa tayari nimeshavifanya ambavyo vitu ambavyo nimeshawishiwa, nikaona kwa nini sasa nisifanye kitu ambacho nilikuwa mimi nakipenda, kwa sababu vitu vingine unaweza ukafanya kwa sababu kuna mtu anakuona huenda unafaa. Kwa hiyo mtu anaweza kuona huyu anafaa na kuita kwenye movies zake. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini haimaanishi kwamba bado sifanyi movies. Mimi nafanya biashara ya mitindo ya mavazi tuseme, na pia ninaigiza, na at the same time ni mwanamuziki. Yeah.
Asante sana. Okay, labda Andrew Travis kutoka Massawe TV. Ni kwamba kwenye ile video mimi nimeiangalia vizuri sana, ukiachilia mbali zile gari mbili zile, kulikuwa kuna Lamborghini pale na gari nyingine sijui gari gani. Location nyingine zote zilizobaki Bongo zilikuwa zinapatikana. Kulikuwa kuna haja kweli ya kwenda kule?
Kwanza tulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo maybe havijaonekana katika video, kwa sababu kama tulikuwa tunapanga kwenda kule kwenye desert, kwenye jangwa kule la Dubai na vitu vingine, kutokana na muda vikashindikana.
Yes.
So vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunavihitaji, sehemu ambazo tulikuwa tunaweza kuzifanyia vinaweza kupatikana ni South Africa, Dubai or Marekani. Kwa hiyo the easy choice for us was Dubai.
Okay, sawa.
Endelea, endelea, karibu.
Mimi naitwa Lati. Tulishuhudia kuna kipindi mlienda Marekani na mkafanya show wote wawili.
Yeah.
Na moja ya kitu ambacho umekiongea kwamba hizo sehemu zilitakiwa zipatikane Dubai, South Africa na Marekani. Mlisha kwenda Marekani, hamkuona kwamba mna uwezo wa kushoot video kipindi hiko mpaka mkaamua kushoot sasa hivi Dubai?
Wakati tuko Marekani tulikuwa hatujaiandika wala kuirekodi nyimbo. Wazo la nyimbo lilitokana na safari yetu ya Marekani. So from America that's when tukarekodi hiyo nyimbo. Yeah.
Ilitokea mkiwa kule ama baada ya kurudi?
Baada ya kurudi. Yes.
Okay, mimi naomba niulize kidogo, samahani.
Usijali.
Mention samani, ukiuliza swali kama ni Hamisa kajibu na mention, kama ni Bella mention. Sasa unaona mnamwataka kimoja.
Sawa, lakini kidogo inabidi mzee chumvi.
Haya, endelea.
Yeah. Yo, Hamisa, ngoma za nyuma hivi kulikuwa kuna makomenti kibao kwamba bwana Sister Du bwana sio mwanamuziki mzuri wala nini na vitu kama hivyo, mitandao inambeba.
Hamisa.
Vipi kuhusiana na hii na tumeshaona tayari kwa mtandao?
Mi sidhani kama kila mtu amezaliwa anajua, cha kwanza. Na pili ni kwamba kuwatoa watu fikra, yani mimi kila mtu aliona Hamisa mwana mitindo, Hamisa mwigizaji. Kuwatoa watu kwamba wasikuone tena kama Hamisa mwana mitindo inakuwa ni ngumu kidogo, especially kwa sababu ulijibrand ama umejulikana kupitia hivyo. So na mimi ninaona mwanzo wangu nilikuwa ni mzuri sana. Siwezi kusema kwamba mimi ni mzuri zaidi, no, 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 no. Lakini naweza nikasema kwamba mwanzo wangu kucompare na wasanii wengi walivyoanza, ukiwa compare nyimbo zao za mara ya kwanza na mimi ya kwangu, mine nyimbo zangu zinaweza zikawa ni nzuri zaidi ya kwao.
Ndio.
Yeah, so kila kitu kina mwanzo wake. Kwa hiyo the more nafanya muziki, the more I will improve.
Okay, la kuongeza.
Yes.
Yes, tumeona ngoma mmeachia kama sio alfajiri jana usiku, kitu kama hiko, na bahati nzuri mzazi mwenzio pia ameachia ngoma, unaizungumzia ni video yake na Fally Ipupa.
Video yake sijaiona. Sijaitazama.
Asante, twende.
Okay, na okay.
Mention, mention. Twende dada, mention.
Sawa, mimi swali langu linaenda idea ya kuandika ngoma yenu na kila kitu imetokana na safari yenu ya kwenda nje. It means msingekutana, kulikuwa hakuna wazo la wewe kuona kwamba naweza nikafanya ngoma na Christian Bella, lakini pia Bella alikuwa hana wazo kwamba katika wasichana ambao wanaimba bongo labda naweza nikafanya na Hamisa.
Ndio.
Ni kwa sababu tu mko pamoja mkaamua kutengeneza sababu, au hiyo combination yenu mliiona before, yani kwamba ulishawahi kuota kwamba lazima nifanye na Bella, yani ni mtu ambaye alikuwa wa kwanza kufanya naye collab au alitokea tu kwa sababu yuko karibu?
Siwezi kusema kama ilikuwa ndoto kwa sababu kwanza mimi nilikuwa naona kama Christian ni mwanamuziki mzuri sana, alafu ana kipaji sana. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwanza nikiimba naye nitaburuzwa. Kwa hiyo sikumweka katika list ya wasanii ambao nataka nifanye nao nyimbo yani like mara ya kwanza. And then nyimbo ilitokana na safari yetu ya Marekani. Sisi tulikuwa hatuko tuna ukaribu sana, lakini safari ilitukutanisha. So tukafanya tour, tumemaliza tour. Kule ndo tulipopata wazo la kufanya nyimbo na tukarudi tukafanya.
Okay.
Yeah.
Bella, ulipomsikia Hamisa kwa mara ya kwanza, ulihisi ni msanii wa kike ambaye unaweza ukampa collab kama akitokea kukuomba?
Niliposikia mara ya kwanza nilisikia Madam Euro. Nilijua Hamisa kama mwanamtindo, kama kila mtu anamfahamu. Ilitokea safari kabla kusafiri kwenda Marekani, lakini aliachia ngoma Madam Euro. Mimi nilikuwa naipenda, najua mwenyewe kwamba nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo ilikuwa ngoma ambayo nilikuwa naipenda kutokana na kwanza story ambayo ilikuwa pale ilikuwa ina touch sana. Kwa hiyo sikuwaza mambo ya kuimba naye. Kama ninavyosema, kama ilikuwa safari, mashabiki walivyoona sisi tuko pamoja walipenda tusapotiane. Sisi ni vijana, au sio? Na mimi katika hiyo industry yeye ni mgeni, ana experience, lakini nilijua kwamba kila mtu, mziki ni kwa ajili ya kila mtu, asikudanganye mtu. Mziki sio kwa ajili ya watu fulani hivi kwamba wewe ndio unatakiwa ndio huyu ufanye mziki. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kufanya mziki, hiyo kitu hakipo. Ndio maana ukiangalia sasa hivi kuna ma DJ ambao wana hit nchi nyingi sana, ni ma DJ sio wanamuziki. Ma DJ wanaandaa beat, anafoka anafoka, ngoma inakuwa hit. Alikuwa sio mwanamuziki. Inamaanisha kwamba muziki ni kama pori, unaweza kukata kipande chako ukajiweka vitu vyako. Na ukizingatia tena ukiwa na mashabiki, mtu yote ambaye na watu wanamwangalia kila siku, unaweza pia kuwafurahisha kwa vitu fulani hivi tofauti tofauti. Kwa hiyo wazo la wimbo Ilitokea kama Hamisa alivyosema tulivyokuwa safarini. Hamisa hajawahi kufanya show ya kama kuimba kwenye stage, lakini mimi nimwambia Hamisa, kwa sababu Hamisa alikuwa yeye ndio alikuwa ana host show ambayo tunaenda kufanya Marekani. Hakuenda kwa ajili ya kuperform, alienda kwa ajili ya host show. Nikamwambia Hamisa, sikiliza, itabidi Madam Euro perform. Alikuwa vipi? Niambia wewe sikiliza, ushakuwa ushaingia, wewe twende tu. Ndio unaona kuna video tulikuwa inaonekana anamfanyia back vocal nini. Nilikuwa nampa motivation kwamba wewe inakuwaga hivi, twende tu, kwa sababu tuko wewe na mimi ndio tuko kwenye vita tayari. Kwa itabidi tupambane wewe na mimi. Siangalie mtu yote, unajua kwamba tuko pamoja, tumekuja pamoja, tuko ndio kwenye vita. Itabidi watu wafurahi. Tumeenda state tofauti tofauti, itabidi tufanye show. Naambia mimi nitaimba, lakini itabidi na wewe uimbe Madam Euro. Ndio maana nilikuwa nampandisha kwenye stage anaimba Madam Euro. Lakini siku baada ya siku alikuwa anabadilika. Yaani Hamisa, naweza nikatoa experience kwamba nilivyoenda naye studio sikupata hata shida hata kidogo. Unaweza kupata shida na mtu ambaye anajua kuimba, lakini unaweza kana naye kwenye studio labda unamwambia imba hivi, bado inamsumbua. Lakini nilikuwa nashangaa, ndio tulikuwa tuko pamoja, lakini mimi ndio nilikuwa nampa direction. Naambia fanya hivi, nikimwambia tu kama upepo. Yaani nilikuwa nashangaa mimi mwenyewe. Alikuwa anapita, nikamwambia bwana hapa fanya hivi, anapita kama upepo. Fanya hivi, anapita kama upepo. Tunaona comments za watu wanataka kujudge kwamba mwana Hamisa sio muona. Hata ndugu zangu makameraman, ukiwa uko vizuri, unaona hata nje kuna watu nje kila nyumba utakuwa kuna studio. Utakuta kuna madogo na kompyuta, laptop manyumbani makwao. Yaani naona kama mtu akisikia mizuka anaweza karekodi. Na kuna watu walirekodi bila kuwa na muziki wakahit. Hamisa ana fan base kubwa, watu wanamwangalia. Anaweza kafanya muziki. Na Hamisa haipo kwenye muziki ili kumfunika mtu. No. Ashindani na mtu, sio mashindano. Yeye anafanya muziki kama kitu ambacho anakipenda. Na imetokea Bella vipi na Hamisa? No, imetokea, imeanza kwenye safari. Connection imeenda vizuri. Kwa sababu hapa tumeachia ngoma boss, lakini tuna contact kwenda Australia, tulisign tangu mwaka jana mwezi wa Disemba.
Basi usitoe vitu vingine.
Ya itabidi tuseme ona tumeenda Marekani, tumepata mikataba, tuna mikataba tayari ya mimi na Hamisa ya kufanya tour. Ilikuwa hata kabla kuachia ngoma. Sisi ndio tuliomba watu kwamba msubiri tuachie ngoma ndio tuendelee na tour. Tunatakiwa tuende Australia, tour Australia. Tunatakiwa tuende Marekani. Ni mikataba ambayo tulikuwa nayo tulivyoenda. Lakini tulistopisha ili tu release kwanza kwamba tutapanda kwenye stage pamoja tukiwa tuna perform ngoma ya pamoja. Afu mimi nasema tu hii
Kwako Hamisa, hii swali la kosa. Unahisi hizi comment ambazo kama zina disappoint, comment mbaya kwamba watu kwamba wanahisi kwamba haupo sehemu sahihi, zina disappoint, lakini au unaona kama ni wivu?
Ni wivu tu.
Yeah, wengi wanaona kama ni wivu. Wewe unaielezea vipi hiyo sababu?
Sehemu gani sio sahihi? Fafanua.
Yeah.
Kwanza kabisa kwa watu ambao wananijua mimi sio mtu, yani sio mtu wa kukata tamaa kirahisi. Mimi ni mbishi sana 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 sana, na kusingekuwa na ubishi wangu huenda hapa labda hakuna mtu ambaye angenifahamu mimi leo hii, wala mimi ningetokea tumewaita leo hii mngekuja. So mi comments, mi kila siku kwanza nikiamka lazima nikutane na comments ambayo hainipendezeshi, lakini haimaanishi kwamba mtu mwingine akicomment mi napungukiwa labda urefu. Hapana, mi bado nitakuwa hivi hivi tu. So sana sana inanifanya kwamba nizidishe bidii, kwa sababu mimi naweza nikakwambia hichi kitu. Mimi hata nilipokuwa kwenye umodo wakati naanza, mimi niambia huyu mnene hafai, lakini baadaye kila mtu akaniona mimi ndo mwanamitindo bora. Kwa hiyo hata kwenye kuigiza nilipoanza hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kukatishwa tamaa na mtu yoyote. Wanasema kwamba kila mtu ana ndoto zako, kila mtu ana ndoto zake, na unatakiwa uamini kwenye ndoto zako, kwa sababu mimi ndo mwenye ndoto zangu. Kwa hiyo wewe unaponiambia kwamba labda kitu fulani hakifai, you're not me. Na mimi sio siku kama ni sasa leo utaamka utaamua kuvaa suruali just because mimi mwana mitindo nikwambia usivae suruali nyeusi, sio yangu, you understand? So yeah, mimi comments kama hizo hazinikatishi tamaa, zinanipa motisha ya kufanya vizuri na vizuri zaidi.
Unahisi ni
Yeah. So wivu tu, everybody has their own opinion. Kila mtu, mimi siamini kama ni wivu. Mimi siamini kama ni wivu. Kila mtu ana opinion yake, you understand? Unaweza ukavaa vizuri, ukajihisi umependeza, ukatoka sehemu mtu akakwambia kwamba haujapendeza.
Hujapendeza.
Wanasema uzuri wa mtu labda upo kwenye Jicho. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu. Unachotakiwa ni kwamba wewe usimamie ndoto zako na kuzikamilisha. Yeah.
Haya, tunaenda.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire, middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire, middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?